Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Saduka TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambia kitu kimoja tu, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama kengele kuendelea kuwa mwanafamilia wa Saduka TV kupata habari zetu zote za burudani, siasa, hard news, hadi udaku, stories za mastaa na zingine nyingi zikiwemo za kijamii pia utazipata kutokea hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Oh yes, bwana, story ambayo tunayo hivi sasa ni kuhusiana na wanasiasa ambao kwa hivi sasa imekuwa ni gumzo sana kutoka Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu kuwa kumekuwa na mgogoro mkubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mgogoro huo umekuwa ukiwahusisha wanasiasa wakongwe na manguli kabisa ndani ya chama hicho, lakini pia hawa ni viongozi na ni wabunge kwenye majimbo yao huko. Na kama unafahamu, kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu wa kisiasa kati ya Josephat Gwajima pamoja na waziri wa afya ama serikali kwa ujumla. Josephat Gwajima akiwa ni mmoja wa watu ambao wanapinga hadharani chanjo ya virusi vya corona, pamoja na uongozi wa baadhi ya mawaziri, namna ambavyo wanakuwa wanamshauri rais. Yeye amekuwa ni mmoja wa watu ambao amekuwa akitumia platform ya kanisa lake hasa siku za Jumapili kuhubiri na kuelezea kila ambacho yeye anafikiria kuwa ni sahihi na kukosoa pia ama kuambia mawaziri kwamba hawamshauri vizuri rais kwa sababu maamuzi ambao wanakuwa wanayafanya yanakuwa sio sahihi, yanakuwa yanaumiza zaidi wananchi, ikiwemo swala la chanjo ya virusi vya corona ambapo tunafahamu kwa hivi sasa chanjo zinaendelea kutolewa kwa watu ambao wanahitaji, na tunafahamu chanjo sio lazima, ni mtu mwenyewe akitaka kupata chanjo anaruhusiwa kwenda kupata chanjo. Lakini Gwajima amekuwa ni mtu ambaye ameshikia bango sana kuwa na wasiwasi kutokana na namna ambavyo chanjo hii imepatikana kwa muda mrefu. Yeye anasema chanjo kikawaida inachukua miaka 8 mpaka 10 kuweza kufanyiwa utafiti na kukamilika na kisha kuletwa kwa watu. Lakini pia tunafahamu yupo mwingine Jerry Silaa ambaye yeye ameingia kwenye mgogoro na hivi juzi kati walifungiwa mpaka hapo mwakani Januari ndipo ambapo wataanza kuingia kwenye vikao vya bunge. Jerry Silaa yeye anashutumiwa ama anatuhumiwa kwa kutoa taarifa ambazo sio sahihi, ikiwemo kusema kuwa wabunge hawakatwi kodi. Sasa sijui ni kweli ama sio kweli, lakini aliitwa kwenye kamati ya maadili ya bunge na adhabu ilitoka juzi kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wamefungiwa vikao na pia watakatwa sehemu ya mishahara yao, yani nusu ya mishahara yao itakatwa, hawatapewa yote wakati wakiwa nje mpaka hapo Januari mwakani ambapo ndipo wataanza kuhudhuria vikao vya bunge. Bwana, leo hii imetoka taarifa nyingine tena kuwa leo watakwenda kwenye ndani ya chama zaidi, kwenye kikao cha ndani ya chama cha maadili kuweza kwenda kujadiliwa na kuzungumza kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kuwahusu wao, na chama pia kiseme kitu ama chama kiweze kuwajibisha kama itaonekana wao wana hatia kwa kile ambacho wanakifanya. Tunafahamu bunge tu ndio limeweza kuchukua hatua, lakini chama kama chama kama mlezi wa viongozi hawa bado hakijachukua hatua yoyote. Lakini leo hii kiongozi huyo ameweza kujitokeza na kusema leo watakwenda kujadiliwa na watakwenda kujadili kwa pamoja kuhusiana na vile ambavyo vinawatuhumu wa bunge hawa. Lakini pia bila kusahau Polepole. Polepole naye pia ni mtu ambaye amekuwa akipinga chanjo hadharani na kuhimiza watu waendelee kutumia njia za asili zaidi, kujivukisha, kula vyakula pamoja na kufanya mazoezi. Binafsi yeye hajafungiwa vikao vya bunge, lakini naye pia ni mmoja wale ambao wanahitajika sasa kwenye vikao vya ndani ya chama. Huyu alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM enzi za John Pombe Magufuli, au sio bana? Lakini kwa hivi sasa anayechukua nafasi hiyo ni Shaka Hamdu Shaka, ndiye ambaye katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Bwana, asante sana, tutaendelea kukuletea taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara na kila dakika tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno Subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama hii ya kengele kuweza kuwa mwanafamilia wa Saduka TV.